Drought, the ravaging drought in Isiolo and Marsabit counties has triggered an emergency response from the national government. Cabinet Secretary in charge of Devolution and Planning, Mwangi Kiunjuri, is heading a special delegation to deliver food aid to affected families. Speaking at Ngaremara area of Isiolo yesterday, where he oversaw the distribution of relief food, Kiunjuri said the government was committed to ensuring no life is lost as a result of the drought. He said so far no deaths have been attributed to the drought, but confirmed that farmers in the affected areas have lost their livestock to drought.
Matatu moja. Haya, sawa sawa. Ayonde ni ajokon na adhaki ya kizi roho.
Inueni pande ile ya mbele.
We have decided as a government we are going to follow the pastoralists wherever they are. One, not to give them ID now and to give and to ask them to register as voters, but first of all to feed them, to ensure that there is vaccine for the animals, and lastly now to register them as voters and also to ensure they will enjoy their democratic rights to vote like any other Kenyan.
Kuna wafugaji wametoka kaunti zingine wamekuja, kutoka Samburu wamekuja hapa, kutoka Marsabit wamekuja hapa, kutoka Wajir, Garissa wote wamekuja hapa. So wakati tunapewa allocation ya chakula, tafadhali angalia ukijua kwamba sio wakazi wa Isiolo peke yao wanaletewa chakula, ila hali pia kuna wageni ambao wamekuja ndani ya Isiolo, tunaomba wapewe ile chakula.
Maji kama tulivyosema ni haba, hatuna maji ya kutosha, na ningependa kumweleza waziri, kwa sababu hawa ni watu ambao wanahamahama, tunahitaji kuwafuata na maji. Kwa hivyo kama tutapata zile magari ambazo zitawezesha sisi kuwapatia wananchi maji, ile water boozers, kama tungepata water boozers kama Isiolo, ili wananchi mahali ambapo wako waweze wakapata maji kwa familia na pia kwa mifugo yetu wakati mwingine.
All right, we wrap.